Mambo matano ambayo yataboresha huduma yako kama kiongozi. Ya kwanza, usijifungamanishe tu na wale wanaokupongeza kwa kila unalolitenda. Usijifungamanishe na wao tu. Ya pili, usiwakandamize wanaokukosoa. Ruhusu ukosolewe, ufanyiwe pruning ili uote vizuri. Jambo la tatu, epuka kujipongeza hadharani. Hata kama umefanikiwa vipi, epuka kujipongeza hadharani. Yaani acha ulichokitenda kiongee chenyewe, usiseme wewe. Acha kiongee chenyewe. Namba 4, usijione bora kuliko wengine. Kuna ambao wanaweza hata kuliko wewe. Siku zote jione kwamba upo kwenye zamu, unahudumia, alafu baadaye wengine watakuja, na pengine wengine wanaweza kufanya vizuri kuliko wewe, wanakusubiria umalize muda wako. Tano na mwisho, usimdharau mtu yeyote hadharani. Epuka kutaja dhambi zake hadharani. Dhambi za watu hazitangazwi kwenye mic, zinatangazwa kwenye sikio la mtu. Kila mtu anapenda heshima yake ibaki. Kwa hiyo epuka kutangaza dhambi za mtu hadharani. Ukitangaza watu watakudharau, lakini pia utaumiza, utaacha maumivu zaidi. Hata yule ambaye umemkosoa hadharani atakudharau, ataona kwamba hujamhurumia. Hii ni kwa sababu wanadamu wanakosea na kutubu na kurudi tena. Kwa hiyo kama umeshamtangaza hadharani, watu wakaklaimu dhambi zake, watakuwa unamtambulisha kwa dhambi zake. Kwa hiyo utakuwa umemuumiza. Basi kama unataka kuboresha huduma yako kama kiongozi, hebu jaribu apply, yatakusaidia. Siku njema.